Kinachofuata ni hatua ya nne, ni ambayo inahusisha vitu alivyovivaa cartoon wetu au subject wetu, ambayo subject wetu ni huyu hapa. Hivyo vitu alivyovivaa ni kama vile miwani, cheni, bracelet za mkononi, pete. Tuna deal navyo hapa. Ukitaka kuvikata utakuja hapa, utachagua pen tool yetu, uta zoom in vizuri, utakuja hapa, utaanza kutumia pen tool yako kukata shati letu kutokana na shati muundo wake lilivyo, au kama ni pete au kama miwani, shape yenyewe ikoje, utakata kutokana na shape halisi ile. Utakuja mpaka hapa, uta add kidogo mpaka hapo, utakuja utakata kutokana na shati letu lilivyo. Usiwe na haraka, utoe kazi nzuri. Utakuja tena hapa, utatengeneza curve. Utakisha layer ya 1 imekuwa selected hii hapa layer 1. Uta zoom out, control 0, utaendelea, utakuja mpaka hapa kwenye starting point yetu tulipoanza, uta right click, uta make selection. Baada ya make selection utabonyeza okay, uta control J ikiwa kwenye hold hii layer, ila mimi sitarudia hiyo step sababu mimi nishafanya hiyo step. Utakuja hapa juu ile layer yetu ya nguo tulioikata, utainame, utaandika nguo, utaipandisha hapa juu, utatengenezea duplication zake. Aha. Utakuja hapa kwenye hiyo layer ya nguo utaiselect, utabonyeza control L kwa ajili ya levels, utailevel kidogo, utaongeza hapa levels kidogo kama kwenye 3 au 2, utaongeza highlights kidogo, unaweza okay. Au unaweza ukachagua ukaongeza control U kwa ajili ya saturation, ukaongeza saturation kidogo labda kwenye 10 ili kufanya nguo yake au shati lake li pop up liwe linang'aa linavutia. Utabonyeza okay. Utakuja hapo kwenye filter, utakuja kwenye noise, uta add. Hii ni plugin ambayo nitaelekeza au mtu atakayenunua kozi yangu nitamuonyesha jinsi ya kuinstall restoration. Bonyeza restoration. Umeona hii restoration inasaidia kuondoa noise kwenye shati letu, maana unaona noise ni hivi vipele vidogo vidogo au vi spot vidogo vidogo vinatokea kwenye picha au kwenye nguo. Kwa hiyo hii restoration tool inasaidia kuondoa noise kwenye. Turudie hiyo step tena. Hapa umeona inaandika removing noise, utaisubiria kwa dakika chache. Iweze kufanya kazi. Ishakuwa done. Umeona hapo effect kidogo imebadilika badilika. Utarudia, utakuja kwenye filter hapa juu itakuwa hiyo hapo, utarudia hiyo alt au shortcut yake ni alt control F. Utarudia step, andika yes. Hatua inayofuata ni ku add strokes kwenye shati la object wetu.
Kishamaliza, umeona mabadiliko yake. Hiyo ndio ilikuwa, hii ndio ilikuwa before na hii hapa ni after. Umeona mabadiliko yake. Step inayofuata ni ku add stroke kwenye shati letu. Strokes ni hii mistari ambayo tutapendelea kuweka stroke hizi za ni pressurized, kwa sababu ukiweka hard round brush haito nani, itakuwa inakuwa boring, inakuwa mbaya. Uta add new layer hapa, utazima hii layer, utawasha ile layer ambayo tuliitumia ambayo hatuja apply ile filter. Utakuja hapa, uta refresh, utachagua white color, utakuja kwenye brush tool, shortcut yake ni B. Utakuja kwenye hii inaitwa, utakuja hard round pressure size, utachagua size yetu, utapunguza mpaka tuseme kwenye 3, uta apply effect yetu. Utakuja hapo uta nani, tuseme mpaka hapo, uta right click, uta add stroke, utamark hapa simulate pressure kwa hatua ya kwanza. Utabonyeza enter. Umeona kuja kuiwasha kuona effect imejiapply. Utakuja tena kwenye kola yetu huku, unaweza ukachagua weke zile hard round au pressurized ones kutokana na yeye mvuto wako au jinsi utaona itamatch au itapendeza. Utachukua brush size, utakuja kwenye pen tool tena, uta right click, uta stroke hivyo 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 hivyo. Utakata. Utakuja kwenye hizi mikunjo ya nguo, utakuja uta apply zenyewe strokes. Utakuja tena na pen tool yako, utakuja tena hapa mikunjo hii hapa, uta add strokes pia. Utakuja kwenye kola hii, hii hatujaipitia. Utakuja hapa, utakuja mpaka hapa, uta add hivyo hivyo. Hivyo. Utaona umeona strokes ulivyozi add kidogo imeleta mvuto au imeleta uhalisia wa katuni. Kwa hope utafuatilia steps zinazofuata.